Bwana Opa, hongereni na mchezo wa leo. Unaweza kutuambia ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa ni mchezo sio mgumu sana, sio mrahisi. Sudani walikuja wamejipanga, sisi pia tulikuja tumejipanga, tumesikiliza maelekezo ya mwalimu, ndio maana tumepata matokeo.
Ni kwa mara nyingine tena mnakutana na leo tumeona combination yenu ya wachezaji ambao wengi wao mnacheza nje ya mipaka ya Tanzania. Unahisi kuna utofauti gani hasa mnapokuja pamoja kwenye timu ya taifa?
Utofauti upo kwa sababu si tunaleta kitu kingine cha tofauti ambacho tumetoka nacho huko na wao wana kitu chao cha tofauti hapa, kwa hiyo tukiunganisha inakuwa kitu kimoja.
Tumeona Mali wakicheza mchana na ugumu waliokuwa nao, ni mchezo ambao unafuata, ni maandalizi pia ya kuelekea WAFCON. Mechi kama hizi nyinyi zinawajenga vipi hasa?
Si ni mechi ambazo zinatujenga, mwalimu anaangalia kikosi chetu kipoje na tunajiandaa vipi kwa ajili ya hayo mashindano. Kwa hiyo mchezo wa Mali tumeuona, tumeona wanavyocheza. Mwalimu pia ameuona, kwa hiyo tunasikiliza tu maelekezo ya mwalimu, atatuambia kitu gani tufanye kwa ajili ya mchezo huo.
Kuna partnership ambayo pengine tulimisi kwa muda mrefu. Leo tumeona ukicheza wewe, Aisha Masaka pamoja na Clara Luvanga pale mbele. Ulikuwa unapata hisia za namna gani kucheza na wachezaji hao wote ambao kwa hivi sasa ni kama kioo kwa soka la wanawake Tanzania?
Mimi nilikuwa najisikia vizuri na pia tulikuwa tunataka tufanye kitu cha tofauti ili watu waone kwamba utofauti gani wa mtu anayecheza ndani na nje. Kwa hiyo ukiwa mchezaji wa nje kama watu wanakuangalia, inabidi ufanye kitu cha ziada zaidi.
Mwisho wa siku mashabiki wanaoangalia pengine wanategemea kitu kikubwa zaidi kwenu. Nini unawaahidi?
Tunaahidi waendelee kutuombea tu kwa Mungu, tuwe wazima, tutapambana na tutaonyesha kitu kikubwa.
Shukrani.
Asante.
Umetisha.
Ulikuwa mchezo mzuri, ambao ulikuwa na ushindani kiasi chake. Lakini wapongeze wachezaji wa kwetu kwa vile ambavyo wamecheza kwa kufuata maelekezo. Tumeweza kuiongoza mechi muda wote wa mchezo. Lakini pamoja na hivyo tumekuwa na kasoro kadhaa, ikiwemo kuto kutumia nafasi ambazo tumezitengeneza especially kipindi cha kwanza. Lakini pamoja na yote tumefunga magoli mengi, magoli matatu, magoli mengi kwenye football. Kwa hiyo niwapongeze wasichana kwa kazi ambayo wamefanya. Lakini yote kwa yote nichukue nafasi hii pia kuwapongeza watu ambao wamejitokeza kuja kuangalia mechi hii na imeleta chachu kubwa kwa wachezaji wetu na tumejisa tuko nyuma.
Nafikiri kwa muda mrefu sasa hii leo tumeona ule mchanganyiko wa wachezaji wanaocheza nje na ndani, hasa nje pia wakiwa wengi zaidi. Hii kwako imeleta kitu gani kipya katika timu yako?
Leo ni wachezaji wetu ambao kwa nyakati tofauti walikuwa wanakosekana kutokana na sababu tofauti tofauti. Na kwa bahati nzuri leo tumeweza kupata namba kubwa ya wachezaji wetu wakiwa pamoja, isipokuwa wachezaji mmoja Jonathan Singano ambaye ana shida ya maumivu mguu, lakini the rest hasa kwenye sehemu ya kushambulia ni muda mrefu hiyo combination ya watu hao watatu ilikuwa haijapatikana na leo wote wamekutana pamoja na wamecheza. Kwa hiyo ukiacha wao, lakini angalia the way ambavyo timu ime dominate game muda wote wa mchezo. Kwa hiyo niseme kwamba kuna kitu kizuri ambacho tunaona kwamba tunaweza kukipata mbeleni pale pajaliwa.
Mchezo unaofuata sasa ni dhidi ya Mali. Tumeona hapa wakicheza, ni timu ambayo ina matumizi makubwa ya nguvu, lakini pia uzoefu wa wachezaji wao. Tunautazamaje mchezo huu tunaoenda siku ya Ijumaa?
Kikubwa tumeona Mali ambavyo wanacheza, tutajaribu kuongeza kasi, kucheza kwa haraka zaidi ambapo tumecheza leo, na naamini kwa the ambavyo wanacheza tutakuwa na nafasi kubwa kumiliki mpira, lakini pia tuna wachezaji ambao wana mbio, wana kasi kubwa ya kukimbia kiwanjani na vile vile wana nguvu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kutakuwa na mechi nzuri, kwa sababu kumbuke Mali nao wanacheza AFCON, kwa hiyo ni test nzuri kwa upande wetu, na naamini kabisa kwamba tuna nafasi ya kufanya vizuri kama tunafanya leo.
Mwisho kabisa, Aisha, Opa pamoja na Clara, unaizungumziaje partnership hii?
Nimezungumza hapo awali ni kwamba ni partnership ambayo tulitengeneza muda mrefu, lakini kwa sababu tofauti tofauti, kuna baadhi ya wakati ulikuwa hawakutani, ndio football.